Tena na gari tukaondoka na simu yetu, tukaambia si leo tunakuua.
Mm.
Bunduki ziko wapi? Yule mtoto kwa uoga akaongea maelezo.
Akanyoosha.
Bwana bunduki mimi kweli nimechukua kaka zangu, nisameni hivi na hivi, lakini mimi nimempelekea mtu fulani, nimpelekea mtu mmoja anaitwa Abdalla. Huyo Abdalla anauza migundi.
Mm.
Ule bunduki si unauza tu kama manati haya.
Mm.
Kwa hiyo kanunua kwa yule mtoto Beche, kampa 2000 tu zote nne. Sijui kitu.
Mm. Mm.
Yeye akaziuze zile kama 5,000 5,000, 4,000, 4,000, ushaelewa?
Mm.
Sisi ndio katulengesha kumfuata Abdalla. Abdalla, sikiliza, hela yako hii, tuje bunduki zetu. Abdalla naye anachukuza balaa sasa.
Mm.
Kwa mimi sitoe bunduki bila kunipa 4,000. Anatupiga na fidia. Bwana, sisi Abdalla hatuna 4,000, tuna 3,000 basi hapa. Usikimuuza 2,000, sisi tuna 3,000 hapa, chukua tugee.
Tunakupa buku nzima hiyo.
Bwana Abdalla hataki tena, anachacha maa.
Mm. Mm.
Kipindi hatutukalisha sisi pale na tulivyotoka na huko tuna lost hatari na hasira zishatupanda.
Mm. Mm.
Unajua tena ukiwa mna lost hamjavuta unga mnakuwa na hasira, jasho linakutokeni, balaa tupu, watu wamuoni mbali tena, unajua lolote mnalifanya na madili yashavunjika hapo.
Mm. Alafu na madili yashavunjika tayari na mmepoteza muda kuja pale kwake na bado mnampa randi 3,000 hataki.
Tupoteza muda, hataki randi 3,000, tuna rosto, afu ile hela yenyewe tuna mind wewe tukanunua cha unga tuvute, lakini bora tumpe yeye tu tufanye mambo yetu, hataki. Ikabidi sisi tukaondoka pale, tukaenda kwa mtu mmoja anaitwa Roja Rasta.
Mm.
Tukaenda tukamuelezea huyo Roja Rasta, naye mafia vile vile,
Mm.
lakini yeye sio mteja wa unga, yeye mteja wa vidonge na hizi skanka hizi bange za skanka hizi ndio mambo yake, afu anapenda maasi.
Mm. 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 Mm.
Umeona bwana, tukamuelezea Roja, akasema sikilizeni, mimi nakupenda 1,000 yangu hii, lakini huo uwe kama mtego, huyo akusumbueni, huyo wenyewe mtekeni, mleteni huku.
Mhm. Mm.
Mwambia haya, sisi tukapindua tena na gari tukamfuata bwana Abdalla. Bwana Abdalla, fune hii hapa, watuletee mzigo wetu. Bwana Abdalla tukamkabidhi ule mzigo, shika huu mzigo, tuletee sisi mali zetu. Bwana Abdalla akatia mfukoni ule mzigo, tunauona.
Mm.
Kumbe sisi tushakasirika pale, tuna roso tale ya Mungu, alafu ule mzigo tunautaka vile vile, alafu kashatuchelewesha, alafu vitu vyetu tunavinunua tena.
Mm. Mm. Mm.
Yani huyu leo atakoma.
Mm.
Ule leo, yani lazima huyu ataonyeshwa leseni, huyu hajawahi kuiona.
Hapo lazima atasema mma hapo.
Huyo sasa aondoka, tunampangia plan. Bwana huyu akiingia katika gari tunaondoka naye, kama hajaingia katika gari huyu tunampiga hapa hapa, huyu tunamwasha, tunakimbia. Mnasemaje? Poa poa. Ya tujui kama tunayo moja. Inabidi bwana aje na begi lile ina silaha. Vipi? Fungueni nani, fungueni nani boneti. Tukamwambia boneti ya nini? Wewe ingia, ziingize tu katika kiti cha nyuma hapo cha katikati, watu wasiwake.
Mm.
Huyo bwana Abdalla kutoka na mwili mkubwa anajiamini, akaingia kiti cha nyuma, na sisi tumwambia funua hicho kiti, kumbe hamna pa kufunua wala nini.
Mm. Anahangaika tu kufunua
Anahangaika alivyoingia huku, mtu kaingia huku, mtu wa huku akamvutia, tulia hapo hapo.
tuli.
Tuli. Mtu akaingia tena huku, dereva, mtu yule akaingia huku, wewe leti hilo begi. Kachukuliwa begi, watu wakazishika vitu akavikoka, akamwambia tulia hivyo hivyo. Na ule mtoto kule tunaye kule tushamweka kwa nani? Kwa Roja Rasta.
Mm.
Yuko kule. Tuli makusudi sikashatuleta pale.
Mm.
Kwa hiyo tena tumemwacha yeye kule. Na ule mgundi wake na vile vile kwa gazabu na tukautia katika dashboard. Ile takataka zake zote anazouza zile.
Mm. Anazouza pale.
Tukafungua boneti tukatia mle kwa kumkomesha.
Mm.
Tukaondoka naye.
Mpaka kwa nani? Kwa Rasta.
Huko yule bwana Roja Rasta.
Roja Rasta.
Na bwana Roja Rasta anapenda maasi.
Mm.
Bwana huyu mtu huyo hapa tunaye.
Vipi mashine katoa mashine tunazo kila kitu, lakini anavyotusumbua huyu mpaka sasa hivi tuko hivi, leo atatueleza. Bana yule bwana bidi tumfunge kamba, na yule mtoto tumfunga kamba tukawatia kwa bwana Roja Rasta.
Mm. Mm. Mm.
Bwana akatoka mtu mmoja kwanza akaenda kuvuta unga, akaenda kuchukua unga.
Mm. Mshtuo kwanza, mishipa kwanza.
Tushtue kwanza mishipa na tuvute na yale mawe.
Mm.
Unajua mawe yanatia uchizi ile mbaya, yani umuoneta mtu huruma.
Mm. Mm.
Tukavuta yale vitu vyetu vile tumepona, na tukavuta na yale mawe yashatutia uchizi sasa ndani. Huyu afanywe nini?
Mpango katiba sasa.
Tukajadiliana sasa, tumpangia ratiba, hawa wafanywe nini? Na yule tushamuingiza katika listi yake, hawa tuwafanye nini?
List yani.
Shauri yote hawa washenzi tu bwana, hawa tuuaeni hao. Mimi nikamwambiaje, sikilizeni, hawa sio watu wa kuuawa.
Mm.
Na bwana Kili akaniunga mkono, bwana Bibu, bwana hawa sio watu wa kuuawa.
Mm. Mm.
Hawa kama magari tuwaumizeni tu.
Kavunja vunja tu.
Na mtu mwingine naye akasemaje, bwana Rosti, hawa bwana wafanye wanawake tu. Kapala akasemaje, wafanye wanawake hao, sio tunawapa nani utamu tu, kutubia umetubia na tutawapa utamu hawa. Haiwezekani, hawa tunawaua.
Mm.
Sasa katika ile kuwaua ile wale watoto sisi hatutaki kuwaua.
Mm. Mm.
Na Kapala akasemaje, basi kama mtaki kuwaua hawa tuwaumize, sisi wote tulikuwa tuwaumize hawa.
Mm.
Kapala akasema nini bwana, waumizeni afu mimi wa mwisho
Nitamaliza.
namaliza mwenyewe. Sema tuwaue au tuwaumize tu. Nyewe umizeni kwanza, afu mimi kabidi watu waanza kuwapiga piga manondo nondo
Ndio za wapi sasa?
za nani za ugoko za mbavu katika magoti katika nini vurugu tu, mpaka katika kichwa damu chapa chapa nyanga nyanga, kusudi tuone tuwatupe
Magoti, kichwa, yaani popote twende tu. Mm.
bwana, watosha tosha bwana, turudi sisi hapa.
Ameshazichukua ya randi 4,000.
Randi 4,000 tushachukua hiyo tena, sio 4,000, tumechukua 4,000 na mwenyewe tumekutana 3,000 juu, tushachukua 7,000 sasa.
Eh. Mm.
Yaani kakoma.
Randi 7,000 na bado kipigo kapata.
Na bado
Na sio kipigo tu, linapoenda kwa labda anakufa. Twende.
Wakabala akasema bwana bado mimi sio tunavyowagonga. Bwana Kapala anaangalia.
Mm.
Akasema sasa niacheni mwenyewe hapo. Nikamwambia tunakuachia. Sema hawa watu hawa usiwaue. Shirikisi wa Bongo tu wanajua itakuwa matatizo tu haya, ama kuwaua hawa ni kwa kuwakomesha.
Komesha, ha?
Bwana Kapala kabidi aje. Maka alikuwa anatinga tu anaangalia yale mambo.
Mm.
Anakula mitoji yake kuinuka.
Mm.
Nikaona bwana Kapala sasa hapa anataka kufanya nini?
Hakimu wa mwisho huyo. Mhm.
Kimwa mwisho tumekaa juu tuliangalia. Na akashaongea hamna kuingiliana. Haya, huyu bwana Kapala anataka kufanya. Naona bwana Kapala akatoa mikwaju, anagonga katika magoti, mwanavunja pe. Na mguu huku pe. Na huyu pe. Pe. Mimi kamuuliza, hawa watu mbona mwavunja miguu kama hivi, afu umevunja katika hivi nini hivi?
Vibakuli hivi kwenye magoti humo.
Wasitembee tena wa vilema tu maisha yao, washindwe kulivenji.
Maisha yao.
Sisi mmekataa kuwaua, watalivenji hao. Kwa hiyo tuwatengeneze, ndio watengeneza huko, watatembea na wheelchair hawa.
Maana mkiwacha hivi anaweza kuja kurevenge tena.
Kasema la, huyo bwana una kampeni. Basi ndio tukawachukua tukaenda kuwatupa.
Mm.
Waacha. Sema ndugu yangu ndio mabwato wafanya hivi. Haya, tumewaacha. Sasa huyu bwana wa kuitwa Kili huyu
Mm.
ana mwanamke wake mmoja anaitwa Tanta.
Mm.
Huyo Tanta
Mm.
Ana ukimwi ule, ukimwi wenyewe ule. Ushaelewa?
Grade 1 hiyo.
Grade 1 ule. Sasa anapotembea na ule bwana Kili, yule Kili yeye na ule unga achukuli mambo yale.
Mm. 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 Mm.
Akati yule mwanamke wake anamuona ishaanza kuwa mpaka ile kuumwa.
Mm.
Sasa yeye ananiuliza mimi sometime, Jadi vipi sasa hivi unaona kwa mdogo mdogo eh?
Mm. Mm. Mm.
Naambia unakuwa mdogo mdogo kweli, unakuwa mdogo mdogo, lakini unga navuta mwingi mimi eh.
Mm.
Naambia basi kuna watu wengine wananiambia bwana mimi na ukimwi. Naambia kama una ukimwi inabidi ukapime, kama una wasiwasi nenda kapime. Umeona?
Mm.
Mimi naye mama watoto wangu kwa alikufa, akaniambiaje, mbona wewe Chanjadi mwenyewe, mbona watu wanadai una ukimwi?
Mm. Mm.
Kwani ushapima?
Mm.
Mimi sijawahi kupima, niko hivi hivi.
Mm.
Lakini mimi nikamwambia mbona mimi nilifungwa, nilinenepa kule jela na sijatumia hata vidonge.
Jela. Mm.
Kama ningekuwa nao na chakula kile kinapigwa simkosi, singetokea balaa hili. Kweli bwana, si hatuna bwana. Bado kusema eti mimi sina, anasema hatuna.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Watu bwana wanaongea vibaya sana. Mimi nasubiri mpaka nikiwa mdogo bwana, kama kindala ndege nitaenda hospitali.
Mm.
Ambia sawa. Sasa unga nao unaficha sana maradhi.
Mm. Unga eh?
Unga unaficha sana maradhi.